Kwanza nashukuru mchezo umekwisha salama na kwa kweli nimekubali matokeo, timu imepoteza mchezo, lakini sina budi, itabidi nijipange kwa mchezo ujao unakuja ambao tutacheza nyumbani tarehe 14 na Lipuli. Ndio kazi iliyobakia. Huu mchezo wa kwanza kwangu mimi umeshaisha, niwaze mchezo wa kuja. Lakini wapo naweza nikasema shida kwa kweli katika mchezo, mchezo unabadilika, ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo kwa upande wangu niseme leo defense imefanya makosa, tumeruhusu magoli ya kizembe yametuharimu. Na hicho kitu ambacho tulikizungumza toka kipindi cha kwanza, tukarejea tena kipindi cha pili, lakini unajua mchezo, mchezaji wana makosa madogo madogo ambayo amesababisha timu kufungwa goli za kizembe mbili za mwisho. Tulikuwa tunafanya, lakini nadhani kutokana na hali ya matokeo itakuwa ndo kila mmoja tutazungumza vile, lakini plan B tulikuwa nayo, tumewafahamisha vijana wacheze vipi na wamejaribu, lakini niseme tu mchezo kwa kweli leo wameweza kudhibiti, hususan wale madefense wa Simba warefu, na tuliwaambia vijana chezeni zaidi chini, lakini kuna wakati wanalazimisha, imekuwa bahati mbaya. Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kimetuharimu kwa sababu mbele mpira kuna wakati unakaa, kuna wakati haukai. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatumia sana katika second ball kupokea na kuweza kufinish.
Unakiri kwamba timu yako ilikuwa ni dhaifu mbele ya Simba?
Sio dhaifu, sio dhaifu. Timu imecheza uzuri tu kwangu mimi. Sio dhaifu. Timu imecheza uzuri. Mpira wa mguu ni mpira wa makosa. Nirejee tena. Timu imefanya makosa, imetucost. Kwa hivyo so nikasema kuwa timu yangu dhaifu, hapana, sio dhaifu. Tumepambana, tuna kiwango cha ambacho tunakihitaji. Sema ni nafasi tu, tumepoteza nafasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili vile tumepata nafasi mbili tumetupa. Kwa hiyo nadhani na hizo pia zimechangia kwa mchezo zaidi kuwa mgumu kwa upande wetu. Mchezo wa kwanza ndio umeshaisha, nadhani sasa hivi tunawaza mchezo wa pili. Kwa hivyo tumefanya makosa mchezo wa leo, tunakwenda kujipanga mchezo ujao, tusirejee tena makosa, tuweze kuwin na imani tutapata matokeo.
Before the game, we knew that it will be difficult because we were affected this week by this elimination. So I asked the player to make a very good start to try to score as soon as possible, and it was very good during 15 minutes, and we score. Okay. After we play a little bit more, too much comfortable. Second half we came better. I asked them again to make the difference, to score a second and a third one. So we did it. But after, to be honest with you, I'm pissed off regarding the 15 last minutes we made, because we have to score a fourth one, a fifth one, and instead of that, we are playing like children and we concede a goal. So for a professional team like us, no, that's unacceptable.
Last two question. We introduced two Brazilian players today. What's the comment?
So it's all of you, since 5-6 weeks, you ask me about Brazilians, Brazilians, Brazilians. So you saw them today. So make your comment regarding that. And regarding Meddie Kagere, we know that Meddie is a striker. He smelled the goal. He scored 2 times, and we will need him because right now I just have one forward, one striker. It's him because Bocco and Da Silva are injured. But I'm very satisfied also when Miraji came in. He made the good things, and it's a good thing for the future. Yeah.